Hosea 12
Hosea 12.
Mstari wa 13.
Siumpatie hiyo iko hapo asome nao kijana ile hii mrefu. Na wewe mrefu kaanga hapo mbele nikutume tume. Try that one. Hosea, kaa hapo katikati. Nataka tu nipate maandiko kwanza. Kaa hapo katikati na ile kitu. Hapo. Mtu wa kamera kaa pale nipate hiyo maandiko kwanza. Huwa sipendi kusahau kile nilisomesha. Hosea 12, hiyo kiti moja hapo katikati tupate hiyo.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli Katika Misri.
katika Misri.
Hiyo ni point number 1. Kazi ya nabii ni kukomboa. Mpe Yesu makofi mazuri. Na nabii hawezi komboa kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Na kile unafaa uelewe ya kwamba roho ya nabii inaweza tamani kufungua mtu, lakini mtu akawa hayuko tayari. Kwa hiyo ni wewe ujiandae every time unapoingia, unapokuja, ukiwa pale kwa nyumba yako, akili yako na mawazo yako unayawekea I am a prophet. Niko na mtu wa kukomboa maisha yangu, niko na mtu anaweza akaongea na ikatendeka. Kwa hivyo hata kama watanitisha na udevil worship, hata kama watanitisha na magonjwa, ninajua iko mtu wa Bwana anaandaliwa, na siku tu atasema come out, itatoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Najaribu kukufundisha tu sababu utakuja kunikumbuka siku moja. Maandiko yanasema Israeli hajajikomboa. Rudia tu tena, inasema kwa mkono wa nabii, kwa kinywa, kwa mkono, you can speak it again.
Na kwa mkono na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli.
Na kwa nabii Bwana alisaidia Israeli kutoka mikononi mwa maadui. Kwa hivyo ili utolewe level moja uingizwe ingine, mtu huwa hajiingizi, inakuanga ni lazima pawe mtu wa kushirikiana na wewe kiroho, maombi yako na yake, ibada zako na zake, mnaziunganisha. Na hiyo ndiyo kitu baba zetu na mama zetu walilaka zamani. Hawakuwa na mtu wa kuwa connect. Wao walifundishwa na mzungu tu kanisa, kwenda hapo kuomba watu wawili watatu, na pasta mzungu akaletwa, kukakaa Waafrika wakapelekwa theology, wakasomeshwa, wakawa mapasta. Hawakuwa na mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho ni tofauti na mtu wa physical. Mtu wa kiroho ni mtu utamuona kwa ndoto zako. Mtu wa kiroho ni mtu mnaweza ongea, hata akiongea tu unasikia you are connected. Anaitwa baba wa kiroho. Na ndio maana Jumapili nililusomesha kidogo hapo, nikaonesha watu ya kwamba kuna masaa inafika unarudia your spiritual father. Haurudii tu kimwili, unamrudia spiritual. Physical zote tuko pamoja, physical zote ni marafiki, physical hakuna mtu tunachukiana hapa, lakini ili uwe na urafiki wa kiroho unaitafutanga. Ndio saa yote tunaingia kwa ango, saa yote unaniambia kitu na mimi nikitaja pande nyingine kinatendeka haraka because you are connected. Elijah anatembea na Elisha, si ati kwamba hapendi wale manabii wengine, lakini alielewa this man Elisha wanafanana. Ukiingia kwa nabii wako tafuta mwanze kufanana, vile anaongea ongea hivyo, vile anaomba omba hivyo, vile anawaza waza hivyo, vita zingine zitakuwa rahisi sana kwa anga yako, kwa sababu umekunywa roho ya mtu aliye na nguvu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Utakuwa tu unawekewa hapo mamilima unayavuka. Watu wa Kenya na dunia hawana somebody. Mtu mmoja aliuliza swali, hakuna mmoja wa Kenya anaweza akakuja, lazima awe mzungu. Mzungu atakuja, lakini wacha nikwambie, ajuani na mapepo za hapa kwetu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Rudi hatua moja kidogo hapo kwa miti. Sikiza nikwambie hii, mzungu atakuja. Mzungu ukimwambia kuna nyoka ya Mluya inaroganga, ai, hawezi shikanisha hiyo.
Ni kweli.
Saa ingine unahitaji hata mtu anaelewa mambo ya kweli.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Saa ingine unahitaji mtu anaelewa roho yako na hata history yako kidogo. Jina Elisha inafanana na Elijah. Hata ukitaja ni kama zinafuatana. Elisha, Elijah zinaendana. Na huyu mtu akasimamishwa akaambiwa, huyu mtu unafuata, wachana na yeye. Akasema nitakaa na yeye.
Masaa unaamua kufuatilia anga mpaka ikubali, alafu unailazimisha hiyo anga, unailazimisha.
Amen.
Itakataa, lakini lazimisha. Ikiwa hiyo anga tumeponea magonjwa, hiyo anga tumekombolewa bure, tumekuja tukiwa na matatizo leo hatuna, tulikuja kama tuko na mizigo. Kuna masaa unaelewa na unasimama na unasema siendi mbele hapo, wacha nikae hapo. Watajaribu kukutoa, hiyo I want to promise you, watajaribu kukutoa, but you have to hold on mpaka the last minute.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Naye upande huu mwingine nabii wa uongo ataelewa ya kwamba you are almost about to make it. Kisha hii maandiko Revelation 19:20 ni kuonyesha zile vitu hufunga watu. Kitu cha kwanza ni wachawi. Kitu cha pili ni nabii anaitwa wa uongo. Nabii wa uongo si lazima awe na microphone kama mimi. Nabii wa uongo ni kila mtu ako na power kwa kinywa chake. Ufunuo 19 mstari wa 20. Tunaenda haraka kwa sababu ya mambo iko mbele yetu. Revelation 19:20.
Mstari wa 20.
Revelation 19 verse 20. Wale watu wako na mapowers kama hizi ndio wanatusumbua, ndio walishikanga mama yako zamani. Hiyo kijiji cha kwenu wewe hujui kilikuwanga na nabii wa uongo. Hakuna area haina nabii wa uongo. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu tu hapo alihubiri hubiri, mlidhani yeye ako na Mungu, ako na Mungu. Yeye ndiye alikuwa anashika anga. Area hii ya Embakasi iko na mkuu wa anga, iko na nabii wa uongo. Atakushika ukija hapo utalala, hautasikia kitu. Utasikia tu masaa ya shika kamata. Hiyo haiwezi kusaidia peke yake. Watashikashika huko huko malaini, wataweka mavitu usiku huko. Mimi wanatoka hapa saa ingine very late, nakutana na watu na huyu mtu si anatembea, yeye si askari, yeye si mlinzi, si malaya, lakini nikimwangalia na huyu ni mtu anashika anga. Uelewe wako watu area hii utumwa wanatumika, watakuja lakini wanatumika. Na ndio niliambia watu wawe careful, unadili na nani, unasalimia nani na unakaa kwa nani. Maandiko yanasema nikaona roho tatu zikitoka kwa kinywa cha ule nabii wa uongo. Saa ingine utaelewa, itabidi ukuje kusikiza hiyo ujumbe tena hapo kwa Facebook ama YouTube ndio ushike kile naongea. Bible inasema nikaona maroho matatu. Wewe sio usome.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20 Mwanzo, Revelation.
Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 20. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale.
Soma Revelation 16 nao 13 kabla hatujaingia, ndio tuunganishe vizuri. Hapo nyuma turudi Revelation chapter 16 verse 13. Hiyo soma hiyo.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Nikaona roho tatu za uchafu.
Kwanza, ili ufanikiwe lazima uwe na mtu wa kukuonea mambo. Somebody say amen.
Amen.
Utajuaje nabii wa uongo amekushika na wewe mwenyewe hauoni? Utajuaje kuna mchawi kwa anga yako na wewe uko macho, miwani imewekwa nyeusi ya kiroho, you don't see anything? Utajuaje kuna watu wanaoperate kwa spiriti yako na wewe mwenyewe hauna mafuta ya kuona? Can somebody say amen?
Amen.
Inawaambia mshikeshike hao watoto kiroho, walelewe ili wakikuwa vijana kama sisi hapo miaka ile tuko nayo, watakuwa powerful hata kuliko wewe. Sisi tungekuwa na mama yetu atushike, atufungue. Watoto siku hizi wanaletwa hapa, mnaambiwa mtoto mdogo kama ule anaota ndoto, anaonyeshwa. Mimi nimeanza kuoneshwa mambo saa ile tu nimetoka form 4. Na kwanza hata ndoto ile ilikuwa inakuja ni fani ya kuota ukiwa shule. Saa ingine kuona tu unatembea tembea kwa mahali hakuna maana, sababu hatuna roho. Sasa uelewe, huyu anaongea anasema nikaona Cha nabii wa uongo. Hiyo ni Bible.
Amen.
Hiyo ni Bible. Nikaona roho tatu zikitoka kwa kinywa cha yule nabii wa uongo. Mdomo wa mtu anayekuongea mabaya huwa panajaa maroho mabaya, na hiyo roho ikitoka inatapikwa na inakuingia. Na kama hauko connected, kama you are not protected, they will capture you.
Amen.
Na kushikwa ni rahisi tu. Na kushikwa ni rahisi, unaweza tolewa. Ushikwe tu vizuri ukuwa uendelee. Na iko hivyo. Ushikwe tu. Kuna mtu aliulizwa na mwingine, pasa amehubiri, na akasema, "Hey, pasa ameteta." Sasa nikajua hiyo ni bure. Kamwambia sasa hiyo badala uniambie alihubiri unasema kuteta. Kuna mtu ataletwa kanisani hatasikia anything. Atasikia tu. Hapa tunaongea kuhusu kuprophesy. Huyu ni nabii na kinywa chake kiko na maroho matatu.
Amen.
Ya kwanza ni chura. Zikatoka zinakaa kama chura.
Amen.
Chura ni roho inaitwa ya uharibifu, roho ya kuharibu. Kwa hivyo mtu anayekuongea mabaya huwa hakuongei mabaya abaki hapo, wewe ukiendelea, atakuweka maspiriti mabaya. Na ndio maandiko nasema
Nikaona roho tatu za uchafu
nikaona roho tatu za uchafu zikitoka kwa kile kinywa cha yule nabii wa uongo.
zilizofanana na vyura
Zilizofanana na chura. Endelea.
zikitoka katika kinywa cha yule nyoka
Zikatoka kwa kinywa cha ule nyoka. Kwa hivyo nyoka na nabii wa uongo ni rafiki.
na katika kinywa cha yule mnyama.
Na wewe hujaelewa ya kwamba wanaweza confuse anga ya mtu, wanaweza shika anga ya mtu wakitumia manyoka. Sasa kama huna ndoto na uonangi nyoka kwa ndoto, utajuaje hata kama kuna mtu anakufuata? Watu wengi hata saa hii anakuambia aliota na nyoka, hawezi akajua ni ya nani. Itabidi aandike message, itabidi akuja niambie niliona nyoka, apostle niambie hiyo nyoka ni ya nani. Nitajuaje?
Amen.
Sitaelewa because you're not connected. Lakini wale watu connected, mtafunguliwa mpaka hata uone hiyo sura. Sema amen.
Amina.
Mimi napenda kufaulu sana. Napenda kufaulu na napenda kuhubiri. But you can hear that thing. Nobody ameng'ang'ana kwangu. Aje tu aniambie nataka nichunguze hiyo shida iko wapi. Na unaona mimi nimekuwa na mikutano the whole week. Na unasikia hiyo kitu inanisumbua. Nobody. Ndio niliambia watu waombe kupatikana watendakazi. Na unasikia hiyo ni kitu inanisumbua sana. Ndio inazuia nisiongee vizuri.
Amen.
Hiyo jambo iko hapo, vijana hawangetaka kujua. Sasa angalia. Lakini naelewa watakaushwa kaushwa watu wasifanye kazi ndio nisifikie watu fulani kuwafikia. Na mimi ile bidii niko nayo kule naenda siwezi rudi. Lazima niingie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata nimeenda kule kwa wale wa Simba nikawaambia angalieni kuna mahali mnashikaga hiyo Simba Jumapili. Ndio unaweza fikiria wamefanya kama mwanadamu, lakini ni shetani anawatumianga saa ingine. But tutasonga songa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki hii nimepokea watu walio na maushuhuda wengi.
Amina.
Mtu anakuja hapo anakuambia vile maisha iko, unamwambia enda siku 3 utaona, anarudi ananiambia aliona. Mimi nataka tukitoka hapa leo, kila maneno inaongelewa kupitia kinywa cha nabii wa uongo yasimike kwa jina la Yesu.
Amen.
Ate kitu kidogo tu, kadogo hivi tu, kupitanisha na kitu kadogo wamekuchukua. Revelation inasema nikaona maroho. Nataka uwe mtu wa kuona maroho mabaya, unaionea kwa mbali. Unaangalia unaona hii ni ile sadaka nilitoa ndio inapigwa. Hii inakataliwa ni ile maombi nimeanza. Hii inakataliwa ni ile bidii nimeanza. Hii kuchoka na choka choka kuinua mikono. So, na kuna mtu atakuinua mikono hivi anainua na ai, ni kama amewekelewa mawe, anarudisha. Anateremka anakaa chini. Kuna mtu anajua hiyo mikono yako ikienda juu kuna power.
Amen.
I wish ungekuwa kama mimi, ikikataa unaifungia kwa mti, unaiweka hapo juu.
Amina. Amen.
Kuna masaa natamaningi kwenda nilale, lakini nakaa hivi naona vile mapepo imefunga watu. Nakuja naingia kwa maombi ya usiku. Naomba, naomba, naomba. Asubuhi saa 12 hivi ndio najiwekelea pale power kidogo tu niote ndoto moja.
Amen.
Ati nikiamka naona milango, watu wanakuja wanaanza kufunguliwa milango.
Amina.
Saa ingine uko kule kwa nyumba ujuangi. Kuna siku nakujanga hapa kukutaja, sababu najua nikinyamaza na wewe unyamaze, tumenyongwa sote.
Amina.
Na ndio maana nimekushauri uwe connected na nabii. Saa ile umenyamaza akiongea, maombi yako yanajibiwa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata hujaomba lakini akiongea unapatikana. Tulia mahali pamoja.
Amen.
But there is something called connection. Kuna vitu zingine sasa siwezi kukutoa. For example, kufanya vile nataka. Naongea aje? Yaani uwe na ile roho nataka. Nisikie unafanya. Si unasikia nasukumaga kama mjomba asome Biblia vile nataka. Hajawahi bado amebakisha. Tutaenda hivi tuhubiri crusade vizuri, sikia amesoma vizuri. Kukaakaa itoke tena. Nataka watu waanze kuangalia. Saa ile unapata kamlango ya pesa na kanaondoka, ufunge hiyo chapter kabisa. Hiyo milango ikifunguka ifunguke forever na isiwahi kifunga tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi ya uchawi na uganga ni kufunga milango ya watu. Kuna ile tabia kamlango kanafunguka kanajifunga, kanafunguka, unaelewa leo, kesho ushikanishi. Leo unapata kitu, kesho upate. Nataka uingie kwa anga na bidii, umwambie Bwana, nimeamua sitoki kwa anga na sitoki, nitakaa nikiwa open heaven, nitakaa nikiwa hivyo, sirudi nyuma. Kama ni pesa nikae nazo, kama ni uponyaji nikae nao. Si kupona leo, kesho unagojeka tena. Unapaa, unaamua, hiyo roho inaongea hata kama ni ya jua, nimeizima. Unakaa ukiwa kwa mbingu imefunguka. Sitaki watu wanapokea leo, kesho inakamatwa. Nataka watu tunasonga na wao. Unafanya maombi, unaambia Jehova, nitakaa kwa pesa, nitakaa kwa baraka, hata kama wameongea na mimi nitaenda kwa madhabahu. Jumapili nitaongea, niambie wiki yangu, wiki hii utanikubalia, wiki hii nitabarikiwa. Kuja kwa madhabahu tunakujanga kutengeneza wiki, kwa sababu wale wamekuroga wiki mzima, wale wamekuongea wiki mzima ni watu wengi, wale wamekuendea ni wengi, ni vile hujaonyeshwa, lakini unakuja unaambia Bwana, niwe nimeonyeshwa ama sijaonyeshwa, yeyote yako kwa anga yangu muondoe forever, nikae maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa powerful prayers.
Amen.
Eh? Na saa ingine unasikizaga hivi, unafunga kichwa kinauma, unafungua. Sema amen.
Amen.
Sifikirie tunafunga kwa kupenda. Unafunga kichwa kinakuuma, unajishika na huwezi kunywa mara moja saa hiyo, sababu huruhusiwi kunywa dawa kama hujakula. Sasa usichukue hapo kiugali ukule ndio ukunywe dawa. Umeisha. Hiyo kichwa iongeleshe, waambie upende usipende, utatii. Sema amen. Na uchote maji moto hapo ukunywe mpaka saa 12 usikule.
Amen.
Hiyo anga umefungua, huenda imekusaidia mwezi mzima kupata pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Hiyo ka offering unaona kanakataa. Kanaweza kuwa ndio mwanzo wa chapter kubwa ya maisha kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo tu kanakataa. So mimi nimeanza kuambia Mungu, zile vitu nasikia zikikataa, nitazifinyilia mpaka zitendeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweka moto, unajifanya jasiri wa kiroho. Mwaka ukianza nilitabiria nikasema nataka niombe Mungu kitu moja, anipatie majenerali wa kiroho. Majenerali ni mtu ambaye atishwi na anga, atishwi na kile kinaendelea. Wakipanga unawaambia tukutane huko tujue vile kutaenda.
Amen.
Wakifunga pesa unawaambia tukutanie kwa madhabahu mtajua. Nikirudi hivi mtazifungua. Na ni ukweli, ukikuja ukifika kule unazikuta. Na wewe unarudi unashukuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Niongea pale kwa mkutano nikasema tafuta kanisa ukae hapo ndani. Saa ingine hata wakati hauna sadaka, wewe mwenyewe ni sadaka inatosha kukaa kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Sababu hauko kwa mganga, uko kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Na unaweza patiwa kazi hapo ukafanya ikawa kama sadaka.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Maandiko nasema nikaonyeshwa tena. Soma tena tu sababu stima imerudi kidogo.
Mstari wa 13.
Mstari wa 10, tuko pale tu, hiyo inasema ni kisha nikaoneshwa, hiyo revelation tu, kisha nikaoneshwa.
Uirudie tena ndio ishikamane vizuri pale kwa kamera. Kisha ai,
13. Nikaona roho tatu za uchafu
nikaona roho tatu za uchafu alafu zilikuwa zinafanana na chura.
zilizofanana na vyura
Endelea.
zikitoka katika kinywa cha yule joka
Zikitoka kwa kinywa cha yule nyoka
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha ule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Amen.
Nothing is dangerous kama kukaa chini ya kuhani nabii wa uongo. Utaenda bali baba, sababu ule mtu amebeba maroho ya nyoka. Hiyo ni Bible. Na huyo mtu akikufunga na maneno, maisha yako yote iko hivyo. Sasa wanaachilianga hivyo, kaa inashikwa tena. Kitabu kile cha Revelation hapo mbele, mahali tukua maandiko nasema wakamkamata ule mnyama na wakamshika ule nabii wa uongo. Mahali ulikuwa unasoma hapo Revelation 19:20. Kumaanisha tulianza na Jeremia 50:24. Ile inasema nilikuwekea mtego na wewe ukanasu. What am I saying? Ili ufanikiwe lazima uwe na power ya kuwakamata.
Amen.
Narudia tena. Ili ufanikiwe, whether you like it or no, lazima uwe na power ya kuwashika.
Amina.
Hiyo ni point na haiwezi badilishwa. Revelation 16 verse 20, 19 verse 20, that is mstari wa 20 unasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii akakamatwa wa uongo pamoja naye,
Mstari wa 20. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara.
yeye aliyezifanya hizo ishara. Atakuja nabii wa uongo atafanya ishara, lakini watu badala waishi watakufa. Huku kwenu tunauanga wachawi, tunabakisha wale wameokoka.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amina.
Alikufa mganga kwao, msichana aliyeletwa akapona wazimu. Hata wakimleta hapa hawakuwa na matumaini. Mtu amefungwa mpaka diaper, na ni msichana mkubwa. Ati leo ndiye ako kwa boma, anaongea huko, anapiga simu, hata ako na simu. Hiyo ni ushuhuda mkubwa tu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen.
Hata nilitafuta kama kalirekodiwa mahali nikakuta hatuna. Ndio leo naweka bidii ya kurekodi vitu. Nilitafuta sikuona, sasa ningekuonesha. But thank God kuna washirika walikuwa na wako leo. Ni ukweli alikuja akiwa wa simu. Sasa hata ako na simu ya kuongea na ako sawa. Mnakumbuka nikimuongelesha hakuwa anaongea hapa. Sikiza, alikuja aongei na ni wa simu. But what we are talking today, we are talking about sasa anaongea mpaka na simu. Kwanza hiyo ya simu ndio ilinishtua. Naonanga mtu akipona wazimu hafai kuwa na simu, kwa sababu anaweza itupa. Kwa hivyo hiyo ni total deliverance.
Amina.
Na wewe uipokee total deliverance in Jesus name.
Amen.
Na nimerudisha watu nyuma kidogo nikasema hivi, Sister Jackie alikaa hapa na wakamtupa kwanza watu wako, wakamwambia kanisa ni ya uongo hiyo, aliwapeleka. Wakataka kumpiga na wakamwambia usituwahi tuongelesha na tutaenda kwa mganga ndio ujue. Akakuja kanisa nikamwambia vumilia ndio Mungu akutumie kufanya muujiza kwenu. Kuna watu mnafaa mvumilie kwa madhabahu, Mungu awatumie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukikimbizwa na yale mambo ya dunia, utakimbia na uniache, na baadaye utakuja kujilaumu bure. Maandiko yanasema akakamatwa yule nabii wa uongo, kumaanisha bado Bwana Yesu ako na hiyo power ya kudili na hao wanaume kwa jina la Yesu. Usiniambie kuna mtu ameshinda Yesu. Usiniambie kuna mchawi ametushinda. Bado there is power to deal with this man. Usiniambie kuna mahali kuna msaada, bado kuna madhabahu zimebaki. Nabii wa uongo wanaweza wakaja, wachawi wanaweza ongezeka, waganga hata wanaweza zaana waongezeke, bado tuko na madhabahu.
Tunaweza tegemea na tukaiendea na tukaiomba, ikaokoa mama zetu, ikaokoa baba zetu, ikaokoa biashara zetu, ikaokoa maisha yetu, na bado Yesu akazidi kuitwa Bwana.
Amen. Yesu. Oye. Yesu. Amen.
We want to thank God for that.
Amina.
Bado kuna anga tunaweza ingia.
Amen.
Hata kama wewe tuassume hauna mahitaji kama mimi leo, wewe huna mahitaji, lakini shukuru Mungu umesikia bado kuna mahali mahitaji ikipelekwa huwa inatendeka. Na kama umesikia hivyo, endelea kukaa. Siku na wewe utashikwa na kitu kama hiyo, unajua uko na mahali unaweza peleka na ikatendeka. Mambo mengine huwa inafanyika ituongezee imani tu.
Amina. Amen.
Hata si tusifiwe, hata tusiandikwe kwa Facebook, hata tusiandikwe. Ndio maana nimekuambia even I never recorded that. We had no even a camera. Hata we had no simu. Hata wachana na hiyo, hakuna mtu angerekodi. Kila mtu alikuwa mashughuli zake. Walipoleta ule mwanamke kutoka Sabaki ya Mlolongo huko, alikuja kama anatapika damu, alitapika somewhere here, I remember. Ilinuka, hawa walikuwa wanalalanga hapo siku hiyo. Kwanza wakatoka wakaniacha na yeye. Huyu ndiye alichukua karatasi akampatia akatapikia hapo na akaibeba akaiweka somewhere. Choo ilikuanga hapa zamani, so akaficha hapo. Kwa hivyo mtu akija hapa maombi tulikuwa tunamtolea tunamuonesha. Bahati mbaya sasa hapa pamejengwa haiko, tungetoa. Walikaa hapa tu wiki moja. After one week niliona huyo mama ameingia. Hiyo nikasema hapana, hata kama siwaambii, nikapiga kapicha niko na hapo. Sema
Amen. Amina.
your sound is not good. Kuna uzito mwingi, unatafunanga microphone sana. Sikiza nikueleze kitu. Nikasema hii, wakaniletea 3,700 hiyo siku ya shukrani. Wakaniambia Apostle, jenga madhabahu. Nikawabembeleza wakuja hiyo Jumapili kutoa ushuhuda. Kai, hawakukuja. Sijui wamefungua kazi gani na huko Sabaki. Huyo mwanamke hakuna hospitali yako amekanyaga. Siku ya mwisho kwenda hospitali, daktari anamwambia ununue dawa ya mbao. Mbao 20 bob. Na nikaanza ilikuwa hapa, ya hapa kwa throat. Nyama zinatoka, alikuwa anatapika nyama. Nyama wa. Nafikiri mliona hiyo karatasi.
Ni kweli.
Alitapika hivi ukawa unasikia kitu inanuka. Unamuombea ukiwa hivi, in Jesus name I rebuke you.
Ni kweli.
Ile harufu inatoka hapo. Na ni matajiri, watu wako na pesa. Hakuna kitu iwezekani mbele za Bwana Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Tunaweza kuwa kwa hali ya chini. Hali ya chini ya maisha, vitu kama hizi, kanisa ni ya kukomboa, nalipishwa pesa mingi, maana hizo pesa ni mingi sana. Pesa imepita 20,000 ni mingi. Mastima ni hiyo ya kuunganisha, but there is God this out in Jesus name.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kazi ya madhabahu ni kutetea watoto wa hiyo madhabahu.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Na wale ukaa wakiwa connected vizuri kwa madhabahu, pana baraka huwa zinabakishwa hapo kwa hiyo madhabahu na huwa zinawasaidia. Narudia tena, wale ukaa kwa hiyo madhabahu, kuna baraka huwa zinabakishwa hapo, wanajichukulia. Ukiwa hapa, your mother will not die in Jesus name.
Amen.
Your brother will never die in Jesus name. Na if they try, they will die themselves in Jesus name.
Amen. Amina.
Nyinyi mnajua hapa hatubahatishi.
Ni kweli.
Tukiamua wanaenda lazima waende.
Amen.
Tukiamua wako chini wataenda chini.
Amen.
Tukiamua ni tuwafute kazi tunawafuta.
Amen.
Tukiamua wanakufa wanakufanga. Ni kitu imefanywa na ni vitu tunajuana nazo vile tunafanya.
Amen. Amen.
Na hakuna kitu ingine. Unaona tu hiyo kuchoka tukiwa hapa, hiyo tu ndio inatufanyanga tubarikiwe, kwa sababu tunakaa tu na hatujali, we don't care. Masaa ya kutoa ikifika, kile kiko kwa mfuko tunaacha na tunaenda. Hiyo peke yake imetuweka kwa anga, ukawa hatuwezi guswa na mchawi.
Amen.
Na aitantabiri hatutawahi guswa katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Maandiko yanasema Deuteronomy 18:20. Sababu leo napigana na vinywa za nabii wa uongo, kinywa cha mtu anayeongea mabaya. Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 20 inasema, na huyo nabii wa uongo atakufa. Mpe Yesu makofi mazuri. Sio mimi, ni maandiko. Inasema na huyo nabii wa uongo, it's okay, Kufa, ataenda chini. Kuna masaa ya kuwashika na tunawalazimisha wapende wasipende, wanaenda chini ndio tufanikiwe kwa jina la Yesu. Kuna mama amekuja akaniambia jana, alituma na Jacinda, kaniambia wameolewa na mtu hapo na ndiye mdogo, mke wa brother mdogo alimwambia atasomesha watoto na watamsaidia, na ni ukweli watoto wake wote wamemaliza university na hawana kazi nzuri, na wakipata zinaisha, na hawapendi Mungu, na aliwalelea kanisani. Hata ule wa mwisho ameanza kukunywa pombe na alikuwa akipiga keyboard. Na hapa niliona tukimaliza, kuna masaa hapo tukimaliza niliona mtu ameingia saa 8. Tulikuwa na nani? Waingo. Akapiga keyboard hapa na simjui. Nikaona kama ni yeye. Nikamuuliza wewe unakaa wapi? Akasema nakaanga hapa. Na huyo mama ndo alikuwa ametoka hapa mchana. Unajua hakuna kitu imenisumbua kama hii keyboard. Mpaka nachukua huyu mrefu na mfundishe usiku mzima ndio ipigwe. Huyo kijana anaitwa Peter, tulijuana zamani Ukambani. Zamani. Nimemfundisha huko zamani 2002, 7 huko wakati huko. Tumekutana hapa kwa mkutano jana, akaniambia nitakuja nipigage hiyo keyboard. Sasa siku ile mrefu hapa anapiga. Sasa sijui ni kama Mungu anasikia ninahitaji wapi tena kazi kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Wewe huoni kama ni muujiza? Unajua wewe ushuhudi, mimi nashuhudia. Me I know what is happening. Tukaja tukakaa na wao hapa, wakaenda na huyu kijana kupumzika. Tukakaa hapa na Waingu mpaka saa 8 hivi. Mwingine akaingia akaipiga. Nikamwambia wewe ulitoka wapi? Na walikuwa na mwingine mlevi. Na mlevi anacheza, ikipigwa anacheza. Nikasema hii watu saa 8 niliona watu wameingia, akasema napigaga hii kitu. Aki akaipiga vile napendanga.
Amen.
Na akasema kesho naenda kazi, lakini next Sunday niko hapo. Sasa kukaa hapa, hiyo keyboard imekaa hapa bila mtu wa kupiga. Mrefu amejua, huyo amekuja, huyo mwingine naye amekuja. Kumaanisha kuna masaa Mungu anaangaliaga kile kinakusumbua, anaamua hiyo nitakuondolea. Na hata wewe kile kinakusumbua, Mungu ataangalia na atakuondolea.
Yes, Lord. Oh yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Jeni alisema niombee wanaume, wao ndio wengi hapa leo. Kwa nini nafanya hivyo? Nataka nikuoneshe Mungu anaelewanga watu wake kile wanataka. Wale mnataka pesa, be ready to receive it in Jesus name.
I receive.
Yesu anaelewa. Hata kabla huja, hii madhabahu inajua kuelewa.
Yes, Lord.
Madhabahu ikitunzwa vizuri na iwe haina uongo, inaelewanga mahitaji hata kabla hamjasema. Hata saa hii niwaambie amkeni mwende nyumbani, already baraka za wiki mzima mshapokea kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Yes, Lord. Amen.
Lakini nabii wa uongo kazi yake hana masaa ya kutunza madhabahu, hana masaa ya kufundisha, masaa yake mengi ni ya kuharibu. Utaenda huko hiyo kanyota kameenda. Maandiko yanasema lakini huyo nabii wa uongo atakufa. Kumbukumbu la Torati 18. Hai. Huyu ananikasirishanga huyu.
18.
Tamtafutia dawa tu. Nitaingia tu kwa maombi niseme painuke wasomi kama 20 hapa. Alikuwa akisema kumbuka anasikia imesoma kule na Bwana akasema ndio amche macho. Anza tena. Utashangaa utaona hapa wanasoma wengine. 18. Ndiye ananipelekanga pole pole saa zingine. Mimi napenda kwenda mbio but I thank God. Chukua hiyo point. Mungu atakuandalia kile unataka in Jesus mighty name.
Amen.
Utatamani na moyo na huo huwezi fikia. Wale mnatamani familia zenu zikombolewe leo, siende zikombolewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wanatamani baraka kwa boma zenu, endeni muonane na hizo baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Siite shetani mjinga. The devil knows one thing. Huyo mtu wa Mungu akiachiliwa huyo atatusumbua. So watafunga. Lazima tukuje na nyundo tung'oe hiyo kitu tutoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Sana sana Mungu amenitumia kwa vitu za kushangaza. Wale watu wako to the point of death. Wazimu usicheze na hiyo wewe. Hai, siwaambie basi aponye wazimu wa kusema. Basi anaweza ongea wazimu inapona. Wazimu akuje kumchekelea hapo tu. Wazimu mwenyewe.
Hapa tunaongeanga polepole, lakini tukipenya kwa maombi, adui atajua kunaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko nasema lakini huyo nabii wa uongo atakufa.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20 peke yake.
Lakini nabii atakayenena
Lakini nabii atakaye nena
neno kwa kujikinai kwa jina langu,
kwa kujinai kwa jina langu,
ambalo sikumwagiza kulinena,
ambaye sikumwezesha kwa kuinena,
au atakayenena katika jina la miungu mingine,
atakaye nena kwa jina la miungu ingine. Mtu akikuroga atumiangi Yesu hapa, anatumianga ile miungu ingine. Maandiko yanasema yeyote atajipiga kifua akitumia miungu mingine,
nabii yule atakufa.
Patie Yesu makofi mazuri. Wale wamewatabiria mabaya, mnaanza kuwazika in Jesus name.
Amen.
Wale wametabiri kuisha kwa kazi zenu, zao zinaanza kuisha zenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema na nabii atakayetabiri na uongo, he must die. Tutaanza kusoma siku nyingine na Kiingereza. That woman or lady or man, yule ataongea kwa uongo, the Lord my God, Mungu wa baba yangu atamweka chini kwa jina la Yesu.
Amina.
When you are connected to the right altar, ukiwa umeunganishwa na madhabahu ya ukweli na Mungu wa ukweli, wakikutabiria uongo watakufa wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Watajinyonga wajianike kwa miti. Kanisa iko kwa kipindi kigumu. Ninapotaja kanisa sisemi Jesus Fire, naongea makanisa. Walianza huko na Ezekiel, sasa wamerudi kwa ng'ang'a wabombolee kanisa. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanataka anybody anajipiga kifua kupitia Mungu wamweke chini, ndio wale wa uongo wainuke. Hiyo tutapigania kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Joshua chapter 6 verse 26. Joshua chapter 6 verse 26. Endelea tuna kama nimetuone kama itakubali. Joshua, umeenda wapi mrefu? Oh, sawa kama unarudi. Joshua chapter 6 verse 26. Tuone kama itakubali. Hata mwingine akipata huko unaweza soma. Joshua 6 verse 26. Mwingine fungua First Kings chapter 16 verse 34. Nikuoneshe vile unaweza tabiria maisha yako. Mimi nataka watu tukienda hapo kwa nyumba, ukilala hapo usianze kuongea kushindwa, ongea ushindi, ushindi. Ongea mambo mazuri. Leo tunataka kukushauri every time ukienda huko ongea mambo mazuri. Joshua chapter number 6 verse number 26 na ufungue First Kings chapter 16 verse 34. Ndio uelewe anybody ako na anointing anaweza cancel what they have said. Sema amen. Kinywa hicho chako na mdomo hiyo yako uko nayo si ya kupumzika. Yoshua 6 mlango wa 6 mstari wa 26. Joshua akawaapisha kiapo na akawaambia, yule atajenga Jericho atakufiwa na mtoto wake.
Mstari wa 26.
Mstari wa 26.
Naye Joshua akawaapisha kiapo
Naye Joshua akawaapisha kiapo.
wakati ule,
We, Kiswahili, wacha kidogo, Kiswahili yako ni mbaya.
akasema,
Joshua alipouteka mji wa Jericho alisumbuka kuingia sana. Mstari wa kwanza Joshua chapter 6 unasema, na Jericho ilikuwa imefungwa ili wasiingie nje na ndani. Na wakati alipomaliza kuingia Jericho akaona vile ilimsumbua kuingia. Alipomaliza akaambia watu, kaeni hapa, tutakula kiapo, hakuna mtu atajenga ukuta wa Jericho tena.
Amen.
You can make a promise to God, umwambie Mungu, nitatoa hiyo uchawi niisongeshe kando kwetu. Na yule atajaribu kurudisha hiyo mpaka ya uchawi, iko kitu namfanyikia, na wewe umalize na uondoke.
Amen.
Itaishia hapo tu. Joshua akaapisha watu. Soma tena.
Naye Joshua akaapisha kiapo wale wakati ule,
We, your Kiswahili is not good. Hainibambi. Nitwa kubamba. Mtu yule ako na kipawa hiyo ya kusoma ajitolee kuja aniambie anaweza try. Naweza kuwa na watu wanaweza soma. Akuje tu. Sasa Musemi alikuwa nimemfundisha kusoma, ako kwa kamera.
Ama tukipata mtu kama wewe tukufundishe kuchukua kamera, si ndio? Basi ndio mseme arudi kwa Biblia. Kamjomba sauti yake hatuendi, ina kuna uzito, lakini kwa mzee ameng'ang'ana kusoma, iko na uzito.
Amen.
Sasa itastua watoto. Yes, itakustua. Unafaa usome hivi. Naye Joshua hivyo ujifunze you were a teacher somewhere. Hapo watoto waliona ulitandika, ndio walikufunga, sauti ikaribika. He was teaching somewhere. Soma tena tu mstari wa 26.
Naye Joshua akaapisha kiapo wakati ule,
Naye Joshua akawaapisha, yeah, that way,
akasema, na alaaniwe mbele za Bwana.
akasema, Na alaaniwe. Watu wa Mungu, you have the power to cast them in Jesus name. Andika hiyo, mko na uwezo wa kuwalaani ikiwa you have the anointing to do that. Sema amen.
Amen.
Kama mtajaribu kuwa na hii upako niko nao, mimi nimemaliza kama 80 something, wakaenda hapo, nyinyi mtaua hata maelfu kwa jina la Yesu. Ikiwa you receive what I have, ikiwa utapokea kile tuko nacho. Ati maandiko yanasema Joshua akaapisha wale watu akawaambia, yeyote atajaribu kujenga Jericho alaaniwe. Si inasema hivyo mjomba?
Na alaaniwe mbele za Bwana
Na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeamka
mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Jericho.
na kuujenga tena mji wa Jericho.
Amen.
Endelea.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza.
Kama atajaribu kuweka msingi, atakufiwa na mtoto wa kwanza.
Tena atasimamisha malango yake
Akienda kuweka milango, akufiwe na mtoto wa pili.
kwa kufiliwa na mtoto wake wa kiume.
Neno la nabii ni sheria, uelewe hivyo. Wale mtapata power, anzeni kuongea kama nabii. Akikufanyia hivi unamwambia na wewe utaona, na anapigwa. Akifanyia mama yako hivi unamwambia na wewe utaona, na anapigwa. Niangalie tu wewe, hii ni maandiko nafundisha. First Kings 16:34. Maandiko nasema siku za Hieli Mbetheli akajenga Jericho, akajaribu kujenga. Joshua amekufa na ameenda, lakini wakati mmoja kukainuka mfalme wakati wa Ahabu, mtu anaitwa Hieli Mbetheli, First Kings 16:34, akaanza kujaribu kujenga ile Jericho ilikataliwa. Alipoweka msingi, mtoto wa kwanza akakufa. Alipoweka milango, wa pili akakufa. Angejaribu kumalizia, watatu angeishi. Nataka mutisha hao watu waachane na nyinyi kwa jina la Yesu. Hata Yesu makofi tu mazuri. Unawatisha. First Kings 16:34. Wafalme wa kwanza 16:34.
Mstari. 1 2. Mstari wa 34.
Mstari wa 34, First Kings 16:34.
Katika siku zake
Katika siku zake Hieli Mbetheli,
Hieli Betheli akajenga Jericho,
Hieli Mbetheli, akajenga Jericho, akatia misingi yake,
akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
na akakufiwa na mtoto wa kwanza anaitwa Abiramu. Sasa unaona ile iliongelelewa zamani ikatimia, kwa sababu yule anaiongea hako na anointing. Mwanze kupatapata anointing saa hiyo. Ukisema leo nashika pesa, sitalala kwa mfuko kwa jina la Yesu.
Amen.
You can do that. Is very simple, very simple. Just you believe, you connect, unakaa na nabii, unaelewa kile kinaendelea kwa anga na unakuwa mtu wa kuelewa zaidi na mafuta vile inafanya kazi. Mafuta huwa haichezewi, mafuta iko na power, iko na spirit. Nashangaa sana mtu akiniambia kule nyumbani wanaweza tesa mama yake, na uko na hii mafuta, unakaa hapo na unasimama na unasema wapende wasipende, wakiweka tena watakufa, wakijaribu tena wataenda, wao wenyewe wataenda wajiangalilie kama hiyo unasema ni ukweli. Pate Yesu makofi mazuri.
Amen.
Si ati kwamba wachawi hawawezi try wewe.
Amen.
Nikikuombea leo, si usimame katikati hivi hapa hivi katikati. I will look for that video. Yes. Si ati kwamba ukiombewa hawatakujaribu. Watajaribu sana. Kusimama hapo.
Useme ninawatisha fire, wataenda wajaribu kushika, lakini mi nataka wakishika kile umelaani kiingie kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo ndio tuko na shida. Unasahau after prayers watakuendea, unasahau baada ya maombi watakutafuta. That's why you have to come again and again and again. Unalazimisha. Kwa nini? Maana wanakuanga hapo nyuma. Joshua ameongea na amekufa na ameenda, lakini mjamaa mmoja akashikwa na roho ya kujaribu Mungu wa Joshua. Ndio watajaribu Mungu wako, but they can be defeated if you have the power and the anointing in Jesus name.
Amen.
Mi wanaamini kitu kimoja kwa hii dunia. We unaweza nisumbua tu, nisumbue, sumbue mama, sumbue baba yangu, sumbue watu wa kwetu, lakini siku ile laana niliachilia kwa madhabahu itakupata, utaacha kutoroka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka zile vitu mumeombea sasa, mjiandae. Zile mambo umekuwa mkitamka, ukisema kuna mchawi ako kwetu, ninamtangazia apigwe kiboko cha Bwana. Hiyo kiboko nataka kianze kutembea na kisitembee polepole, kitembee kikiwa na uwezo wa mafuta katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko nasema siku za Hieli Mbetheli akachukua mawe akaanza kujenga. Mfalme akajaribu kujenga ile Jericho, ilikataliwa na mtumishi wa Bwana. Pale mwisho maandiko nasema alipoweka msingi, mtoto wa kwanza akafa, akaweka malango, mtoto wa pili akafa, na mwisho inasema na hivyo ndivyo neno lililonenwa na Joshua mwana wa Nuni ilitimia. Maneno yenu ile munaongea yawe na power yakitimia. Ukisema nitafanikiwa, tusikae sana bila kuona hiyo mafanikio. Ukisema utaenda mbali, usikae sana bila kwenda mbali. Ukisema hao watu watanisumbua tena, tusikae kabla hatujasikia kifo chao, tusikae kabla hatujasikia wako wagonjwa. Ukisema watalala hospitali, wale ukutafuta ile unaongea, make sure unafuatilia. Ndio maana you have to come once and again and again, ili uhakikishe kile nabii aliongea, kile nabii alitabiri, umekifuatilia mpaka kikatendeka. Kuna watu walijitabiria wakasema watanunua magari, siku moja wanunue. Kuna watu walijitabiria wakasema wataenda ng'ambo, siku moja hiyo itendeke. Kuna watu walitabiri wakasema kwao watu hawaolewi, lakini wanataka kuolewa. Hiyo nayo ukiifuatilia, it shall come to pass.
Amen.
Na hata kuna siku itafika uangalie uone kile kilishinda watu wengine, ati wewe umekipita hapo na ukavuka ng'ambo ile ingine, kwa sababu umekaa ukiwa connected kwa madhabahu.
Amen. Amen.
Be connected in Jesus name.
Amen.
Na kujiunganisha ni njia moja ama ile ingine.
Amen.
Unakuwa mtu wa kutii. Unakuwa mtu wa kutii. Sasa kwa nini anaachilia mtoto? Alikuwa wapi? Kwa nini amemwacha nje? Sasa huyu mtoto amemwacha. Ataonekana labda amemwangalia aone sawa. Basi angesema Punguzia hapo hiyo wimbo. Punguza wimbo wewe. Angalia wimbo mahali iko. Number 5. Si kwa nini sasa hiyo story ya watoto? Sinawaambia watoto ukiacha wakicheza kuna mtu anavaa kuwa hapo nje. Mimi sijui nitafanya kazi na nani. Nobody checks on those watoto. Msichana wa Jeni ndiye alikuwa anaangalia watoto. Sasa huyo wasichana ameenda wapi? Ha?
Semeni tu watu wanisaidie hizi kazi. Ati mimi niko kwa mahubiri, mtu mmoja tu hawezi shikwa na roho ya Mungu akaona anafaa kukaa huko tu. Hapo akienda kucheza ni wajanja hao. Wao watacheza waache kengine huko. Sasa hapa akaja juana na hawa, lakini waulisi hapa, waingo ulisa pale kutumie tu wewe hapo, hawa wabaite. Yeye labda kama wameona kamevaaje? Wacha kurekodi na wewe. Kama wewe na wewe bani nani? Hey.